Baada ya kukamilisha hafla fupi Ikuluni walipoelekea kumwarifu Rais William Ruto kuhusu sherehe za mapokezi, ni hafla iliyong'oa nanga na jenerali anayeondoka Robert Kariuki Kibochi na yule anayeingia Francis Omondi Ogolla kukagua gwaride hizi mbili. Gwaride zee upande wa Kibochi kuashiria kukamilika kwa hatamu yake na gwaride jipya upande wa Ogolla kuashiria kuanza kwa hatamu yake. Baada ya hapa, Kibochi anampokeza rasmi bendera ya jeshi la KDF Ogolla kuashiria sasa amechukua hatamu.
Kabidi jenerali anayestaafu bendera ya majeshi ya ulinzi.
Kwa heshima ningependa
Ni hafla iliyoandamana na zawadi kemkem alizopokezwa Kibochi pamoja na mkewe Tabitha Kibochi.
Inatarajiwa ng'ombe huyu atazaa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu.
Katika uga wa ulinzi hapa jijini Nairobi, wanajeshi wakiwakilisha kambi zote nchini walifunga safari ya Nairobi kushuhudia mabadiliko kileleni. Kibochi alishukuru wote waliomwezesha kufanikisha majukumu yake kama mkuu wa majeshi ya ulinzi.
The KDF remained mission ready in responding to diverse operational and administrative engagements. We have collectively, over the past 3 years, achieved our military objective of defending Kenya's territorial integrity and sovereignty.
Mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi akitambua kazi iliyoko mbele yake, anasisitiza kuwa yuko tayari.
It has also not escaped me that times have changed and so are the security threats we face. I am well aware that strategies which were used yesterday may not be applicable today.
Kwa upande wake, waziri wa ulinzi Aden Barre Duale, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla ya ulinzi, aliashiria imani yake kwa uadilifu wa Ogolla na uchapakazi wake.
General Francis Ogolla has what it takes, has the competency, has the training, and has the leadership skills to take Kenya Defence Forces and the Ministry of Defense to a higher achievement.
Hafla haikukomea hapo, kwani Kibochi alihudumu kutoka kwa makao makuu ya jeshi la ulinzi kama njia ya kuashiria hadhi ya juu kwa jenerali anayeondoka. Kibochi alikokotwa hadi nje ya makao makuu ya DOD. Kukokotwa huku kukifanywa na maafisa wa ngazi za juu, ishara tosha kuwa anayeondoka ni jenerali wa nyota 4. Juu ya gari hili la hafla alikuwa peke yake, huku familia, wendani wa karibu, jenerali anayeingia pamoja na wakuu wa vikosi mbalimbali vya KDF wakifuata kwa miguu. Baada ya wimbo wa taifa kuashiria mwisho wa siku, Kibochi anaabiri gari la kibinafsi, naye Ogolla anaingia kwenye gari hili rasmi kuashiria kuanza kwa hatamu yake rasmi. Kukatika kwa utepe huo kumeashiria mwisho wa huduma ya miaka 44 kwake Jenerali Kibochi na mwanzo wa huduma kileleni mwa KDF kwake Jenerali Ogolla. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.